Washirika, kwa sababu huwezi ukatupa mpaka sisi wewe kwa jeuri yako. Sisi ni wana wa kinabii. Yesu hakuzuiliwa mpaka na kaburi, alivunja mipaka ya kifo akatoka mpaka kwenye kaburi. Ndio historia ambayo inawafanya watu waende utalii Israeli. Kaburi lake liko wazi, la Muhammad, la Gaddafi, la nani, la Busha, la Alexander Great. Hakuna mtu mkubwa ambaye kaburi lake liko wazi ila la Yesu tu, kwa sababu ndio asili ya mbegu yetu. Hatuna mipaka. Nasema hivi, hata wachawi wakuweke kwenye kaburi, hauna mipaka, utatoka tu. Kwa leo ndio mbegu ya kinabii nayo kupandia, utaanza kwenda pasipo mipaka kwa jina la Yesu. Mungu aliyesema katika Isaya 54, panua mahali pa hema yako, alijua kabisa wewe ni mtu wa kupanuka, wewe ni mtu wa kuendelea, lazima uextend, lazima uendelee kwa jina la Yesu Kristo. Nasema lazima uendelee kwa jina la Yesu Kristo. Ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo, mwisho wako ungeongezeka sana. Maanake Mungu anategemea kadri unapoelekea mwishoni uongezeke. Kwa yapo mapepo yanayozuia heshima kuongezeka, kipato kuongezeka, yanazuia ukijenga nyumba moja usijenge nyingine, yanazuia ukianzisha biashara moja usianzishe nyingine, yanazuia ukimleta mshirika mmoja usimlete mwingine, yanazuia kuongezeka, kwa sababu siri ya baraka ya mtakatifu ni kuongezeka. Huwezi ukawa na siku nyingi kwenye huduma, sema amen. Upako uongezeki, baraka ziongezeke, ujue kuna mtu anakuchawia, anainyang'anya neema ya kinabii. Neema ile inaitwa neema ya kuvunja mipaka. Sema Yeriko. Yeriko. Sema Yeriko. Yeriko. Sema haleluya. Haleluya. Sasa Yeriko, kuvunja mipaka sio jambo jepesi. Sema fire. Fire. Sio jambo jepesi. Kuvunja mipaka ni jambo linalohitaji wewe kufuata kila agizo. Wewe kufuata kila agizo. Imagine kwamba wale waliokuwa wanaenda kuangusha ukuta wa Yeriko wangeacha agizo mojawapo, nini kingetokea? Malaika wasingewaangushia ukuta. Na hili ni eneo ambalo sasa, sema amen, tunawaona malaika kwa wingi kuliko Betheli. Betheli malaika aliwaona, Yakobo aliwaona malaika Betheli wakipanda kushuka, mpaka akasema hili ni lango la Mungu, hii ni nyumba ya Mungu, kwa sababu aliwaona malaika wanapanda na kushuka. Ukisoma ile Mwanzo 28. Lakini Yeriko ni zaidi, kwa sababu ndio sehemu ambayo malaika walipushi ule ukuta ili wana Israeli wapenye kwenye mji. Kuna ukuta kwenye mji, Bwana ananionyesha anaenda kusukuma kwa ajili yako ili upenye kwa jina la Yesu. Kuna ukuta kwenye familia, Bwana ananionyesha anaenda kusukuma ili wewe upenye. Kuna ukuta kwenye kipawa chako, kuna ukuta kwenye hazina maisha yako iliyo gizani, yale mageti ya kipepo, mageti ya matambiko, mageti ya roho za wachawi inaenda kuanguka, kama anavyosema, nitakwenda mbele zako na kupasawazisha mahali palipoparuza na kuvunja. Mungu ni mvunjaji, anavunja, anajua kuvunja ile sehemu ambayo shetani ameweka makufuli, ameweka mageti, ameweka vizuizi, ameweka beria. Kila beria iliyopo ulimwengu wa roho ivunjike kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya kinabii ya kwanza kusafiri pasipo kuzuiliwa. Wewe ni mwana wa kuendelea, wewe ni mwana wa kuongezeka, wewe ni mwana wa kuzidishiwa. Kwa kuwa umeutafuta ufalme, lazima uzidishiwe. Waambie wachawi, nina haki ya kuzidishiwa kwa jina la Yesu. Hebu tamka kwa imani kwamba usikie upako. Kuna watu wanatamka, nasikia upako unatoka ndani yao. Nina haki ya kuzidishiwa mchawi, nina haki ya kuzidishiwa adui yangu, nina haki ya kuzidishiwa, nina haki ya kuzidishiwa. Kwenye macho anakuwa eagle, na kinachokupandisha juu ni macho. Naongelea maono. Mtu asiye na maono atalizika popote pale, lakini mwenye maono anasema Mungu amenibariki 20,000, asante Bwana Yesu.
Lakini ninategemea zaidi 100,000 kwa sababu maono yangu ni kufika milioni. Hapa nimeanza padogo, wewe umeniambia mwisho wangu nitaongezeka sana. Sitalizika hapa, ninajua hii ni hatua ya kulisogeza hatua nyingine. Sema ninayo maono ya kuzidi zaidi, ya kuzidi zaidi. Sema ya kuzidi zaidi. Mungu akasema zaeni mkaongezeke. Sema haleluya. Hebu kusudia, hebu kusudia, hebu kusudia watoto wako wazidi. Kwa maana hiyo, kama wewe ulisoma shule zile za Kiswahili, watoto wako watasoma hata darasa la 5 au la ngapi, watasoma shule za Kiingereza siku moja kwa jina la Yesu. Kusudia kutojipa mipaka. Anza kumwamini Mungu pasipo mipaka, kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Anasema yote yanawezekana, na alionyesha watu wa imani wanaweza wakafanya vitu vinavyopita kawaida. Akasema yote yanawezekana kwa imani. Sasa ukiwa na chembe ya haradali, imani yako iko kama chembe ya haradali, unaweza kuambia mlima ng'oka na ukang'oka. Alifananisha mlima kwa sababu hakuna kitu chenye ruti, chenye mizizi migumu kuliko mti kama mlima. Mlima ukiuona kama huo mawe, kuna mawe yameenda chini sana mpaka ung'oe ni kazi. Mti unaweza kung'oa kirahisi. Kwa Mungu alionyesha imani inaweza ikafanya vitu vinavyovuka mipaka, kwa sababu imani inamshirikisha Mungu. Yaani uwezo wa Mungu unakuwa pamoja na udhaifu wako. Uwezo wa Mungu unakuwa pamoja na udhaifu wako. Hujaelewa ninachosema. Umeandika hiyo point. Imani na kufanya uwezo wa Mungu uwe pamoja na udhaifu wako. Sema navuka, napasua, navuja. Nione mtu ambaye anajua Mungu amemweka hapa Yerusalemu ili avunje mipaka ya umaskini wa ukoo wake. Yaani Mungu amekuweka kama alivyomwambia Yeremia katika Yeremia 1:10, nimekuweka. Mungu hakuweki kiasana tu, amekuweka. Sema ni Mungu ameniweka, sio mchawi, sio nafsi yangu, sio Pastor Eliza. Ni Mungu ameniweka. Mungu ameniweka hapa Yerusalemu. Sio aliyenileta ameniweka. Ni Mungu ameniweka ili kuvunja, kubomoa mipaka ya maagano, ya matambiko, mipaka ya mikosi inavunjwa kwa jina la Yesu. Oh, hatusomi. Oh, wameweka mipaka. Ndio kazi ya wachawi. Kila siku mistari. Huyu asifike chuo kikuu. Ukifika chuo kikuu, huyu asiwe na kazi ya chuo kikuu. Unakuta mtu ana elimu ya chuo kikuu, wamempa mpaka. Wamempa mpaka ulimwengu wa roho. Wamempa mpaka ulimwengu wa roho. Mimi naumia hata hivi naona unisikii vizuri kwa sababu nawaangalia watu. Nitamani Sofia sasa hivi uwe na viwanja vitatu. Nawaangalia watu wamejipa mipaka kwenye nini? Kwenye limitations za kipepo. Yaani pale ambapo shetani amekufunga na wewe umefungika. Na wewe umekubali kama beat me Mr. Devil and close my hands, tie my hands, funga vizuri mikono yangu na miguu, nisiwe na maendeleo yoyote, nifunge. Alikuwa ananiambia binti yangu mmoja, nataka nisome saikolojia. Nikafurahi. Kwa sababu watu hapa hawawazi hata kwenda zaidi ya walivyo. Yaani wako shetani amewadidimiza. Usifikiri hivi vijiji unavyoviona hivi, sema amen. Shetani anawapa akili tu ya kuvunja mipaka wale wanaoenda kutoa kafara. Sasa sisi tunayo kafara nzuri ya damu ya Yesu kuliko watoto wanaotolewa na wachawi huko kwa waganga. Ile kafara ya damu ya Yesu ikupe akili ya wewe kuvunja mipaka. Baba alijenga, wewe wajengee mpaka wajukuu. Baba alilima, yani wewe ulime mpaka serikali iwe inakuja kuomba ushauri. Vunja mipaka kwa jina la Yesu Kristo. Baba alikuwa anajenga, wewe ujenge mpaka uwe milionea, ambao watu wanasema huyo ujenzi wake tu amekuwa milionea. Umeshajipa mipaka. Usiniangalie kwa aibu, mimi nina hasira. Na hasira nawapenda sababu hawana safari yoyote ya kimafanikio. Tumesema safari ya kimapenzi, safari ya mafanikio. Lakini huwezi ukasafiri uende ukafanikiwe kama huna maono.
Kama unawaza kuwa vile vile kila siku. Kuna watu wanachukia kesho kama umevaa koti, kesho ukavaa tai, anachukia. Kwa sababu watu wanategemea uwe vile vile. Kuna watu wanachukia kama leo umesuka vile ukaweka zaidi ya vile ulivyosuka, anachukia. Usitegemee kuishi kama ulivyo. Watu wanategemea uwe pale pale au urudi nyuma. Hawajawahi kutegemea watu wakute mbele. Wakikuta mbele watasema unalinga. Ukianza tu kuwa na simu ambayo hailii kama nyoka, simu ambayo unaweza ukaangalia mafundisho ya Nabii YouTube, unalinga. Hawana kwamba uliwalingia, hamna, unalinga. Watu hawawezi wakategemea umekuja umemaliza kujenga. Hawawezi wakategemea hivyo. Watu hawawezi wakategemea umekuja kuolewa, watasema alibahatisha tu, alafu kianaume chenyewe kilichomoa kijinga sana, hakijamwangalia yule binti. Hawategemei uvunje mipaka ya ubachela wao. Hawategemei uvunje mipaka. Hata walio ndani ya kanisa wana mawazo ya kishetani, jamani, yale ya kichawi kabisa. Hawataki kuona maendeleo yako, wataleta hiki, wataleta hiki. Hawataki kuona progress yako. Zaidi sana wana amani na wewe usipoendelea. Wana amani na wewe ukiendelea kusema kichwa kinauma. Wana amani na wewe ukiendelea kusema sina pesa. Lakini siku ambayo unasema ninazo pesa, ukatoa mchango mzima wa misa, misa yote umenunua wewe, muone anajifanya huyu hakuwa na chochote, anabahatisha tu, taona tu atafika wapi. Watu wanatamani waendelee kuwa kwenye mipaka ile ile. Watu wanatamani uendelee kuwa mtu wa ovyo. Watu wanatamani uendelee kuwa ombaomba. Watu wanatamani usiwe kuwa mtu wa maana, uwe mtu wa kupitwa. Lakini uko hasa paya rusha. Siku ambayo wataona wafanyakazi wako wanakimbia huko na huko, wanasema hawa wanakimbia nini? Huyu hawajamjua, huyu alikuwa wa kawaida tu, haina haja ya kukimbia. Umefika wakati wa wafanyakazi kukimbia, kwa sababu wewe bosi umefika. Nasema huo wakati unakuja kwa jina la Yesu Kristo. Nasema huo wakati unakuja kwa jina la Yesu Kristo. Nisione aibu yako, nione ujasiri wa amen iliyoshiba. Usione aibu na wachawi, usione aibu adui zako. Na kama adui yako amekaa na wewe hapo, sio mchawi, ila anapendaga tu kuona ovyo. Leo piga amen, sema amen. Sema ninakuwa kwa jina la Yesu. Ninawaka wala sitaweza kuzuiwa. Ninawaka wala sitaweza kuzuiwa. Lazima moto wa safari ya mafanikio uwake ndani yako kwa jina la Yesu. Hapana wa kuzima, hapana kuzima, hapana wa kuzima, hapana, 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 hapana wa kuzima kwa jina la Yesu. Tunavuka mipaka. Oh, vijana wangu walipofanya kazi nzuri sasa hivi, wakasema baba, kweli Mungu hana mipaka. Wakaomba, wameomba zaidi ya usiku kucha. Nasema kwa nini mnaomba sana? Unajua anasema nabii, tumefurahi, tumevuka mipaka kwenye ujenzi. Tumevuka mipaka, hatukutegemea hii hatua. Wenyewe wanaifurahia kazi wanaifanya. Ukivuka mipaka utafurahi. Leo una mdomo kama mzee fulani, leo una mdomo kama mtu asiye na mwelekeo, kwa sababu hujavuka mpaka. Utakapovuka mpaka wa milioni 1 utafurahi, kwa sababu utakapovuka mpaka wa kuingia kwenye nyumba yako utafurahi. Utakapovuka mpaka wa kuingia kwenye ndoa ambayo umekuwa ukitaka utafurahi. Yapo maisha ya furaha yako, yapo maisha yatakayoondoa huzuni, yapo maisha yatakayoleta tumaini. Kuna mpaka unaenda kuvunjika. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kitu kuanzia wiki hii cha kuvunja mpaka kwa jina la Yesu Kristo. Sema mipaka inaenda kuvunjika. Hebu kaza sura kama nabii. Mkazie shetani. Anaonekana au haonekani, mwambie wewe ndio tatizo shetani. Mungu wako hajawahi kuwa tatizo. You are a problem. Na sasa kama wewe ndio tatizo, lazima ujue nimeamua tatizo liwe na suluhisho. Shetani unalo suluhisho. Unaye suluhisho yule ambaye ni Yesu, ulimpa mpaka mipaka. Hata Wayahudi hawakuamini ya kwamba atafufuka. Walimpa mpaka wakamuua. Wakawa wanatarajia kabisa. Wanaweka walinzi kama wanavyoweka walinzi. Biashara zetu ziwe na walinzi wa kichawi, walinzi wa kipepo, wanalinda kila saa faida isiongezeke. Walilinda kaburi la Yesu, lakini ilipofika saa hawakuweza kuzuia. Nisikilize, saa inafika kinabii ambayo hawataweza kuzuia. Hata kama umewekea walinzi usiolewe, umewekea walinzi usiinuke, umewekea Imeanza kufanya kazi. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu, shujaa, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema, pokea neema ya kuvunja mipaka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Nyanyua mikono yako kinabii. Kinabii. Mungu anaweka neno ndani yako. Watu watakwambia, unajua nabii anaenda Dodoma, waambie najua nyamazeni. Unajua nabii ataenda Nairobi, waambie najua nyamazeni. Unajua nabii ataenda Mbeya kuhubiri, waambie najua nyamazeni. Wakati wana wa manabii wanamkumbusha Elisha ya kwamba bwana wake atachukuliwa, lakini nasema hivi, safari hii kabla hatujaanza kwenda mkoani, Mungu atafanya kitu kwako. Ndiyo neno aliloliweka ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Tuna safari nyingi mwaka huu, lakini safari itaanza na wewe hapa. Miujiza itaanza na wewe hapa. Upo tayari? Upo tayari? Wana wa manabii wanakwambieje? Unajua nabii ataenda Geita, waambie najua nyamazeni. Unajua nabii ataenda tena Arusha, waambie najua nyamazeni. Unajua nabii ataenda Dodoma, waambie najua nyamazeni. Unajua nabii ataenda boda ya Malawi, waambie najua nyamazeni. Alafu ulimwengu wa roho ukiambatana na nabii wako, ukiambatana na Mungu wa nabii wako, najua nyamazeni. Wanasema unajua unatakiwa kuolewa, waambie najua nyamazeni. Alafu endelea kusafiri kwenye neema ya mafanikio ya ndoa, kwenye neema ya mafanikio ya kuolewa, ya kuoa, waambie najua nyamazeni. Watu wanakuuliza, unajua unatakiwa umalize chuo, waambie najua nyamazeni. Unajua unatakiwa ulipe deni, waambie najua nyamazeni. Nyanyua mikono yako juu. Najua nyamazeni. Kelele zote za kukatisha tamaa zilizopo ulimwengu wa roho ziambie najua nyamazeni. Unajua unatakiwa ujenge, waambie najua nyamazeni. Yes, napenda huu utulivu ulimwengu wa roho kwa sababu ni utulivu wa imani yako kwa Mungu. Kuna kitu kinaenda kutokea. Upako unatembea mpaka kule nyuma, unatembea mpaka kule nyuma. Unajua natakiwa nilipe, waambie najua nyamazeni.